Hii leo ni Septemba 11. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya mwenye heri Yohane Gabrieli Pertybuay, mfiadini. Yohane Gabrieli Pertybuay alizaliwa karne ya 18 katika nchi ya Ufaransa. Wazazi wake walikuwa Wakristo waliojishughulisha na kilimo. Yohane alikuwa ni mtoto wa tano kwa wazazi wake. Kutokana na akili zake nyingi, angeliweza kuchaguliwa kuwaongoza watu. Lakini alipata furaha moyoni mwake kwa kumtumikia Mwenyezi Mungu. Wakati akiwa mtoto bado alizoea kusema kuwa atakuwa padre misionari. Alipopata umri wa miaka 18 aliingia katika shirika la Mtakatifu Visenti wa Paulo. Akajifunza falsafa na teolojia, akapewa upadre, halafu akapanda meli akaenda China kuhubiri Injili ya Yesu Kristo. Alijitahidi kwa muda wa miaka 4 kuwahubiria Wachina neno la Mungu, na baada ya hapo madhulumu dhidi ya Wakristo yakaanza katika taifa hilo. Wapagani walitumia askari kwenda kumkamata Padre Yohane pamoja na mapadre wengine watatu. Mapadre walipopata habari hii wakajificha porini. Lakini Mkristo mmoja msaliti kama Yuda akatoboa siri kuwaarifu askari mahali mapadre hao walipojificha. Padre Yohane alikamatwa akafungwa gerezani na walimtesa vikali sana. Siku moja waliweka msalaba chini mbele ya miguu yake, wakimwamuru akanyage Mwenyezi Mungu wake ili wamwachilie aende zake. Lakini Yohane akawajibu kwamba hawezi kabisa kumkanyaga Mungu wake. Aliunyanyua msalaba akaubusu kwa heshima. Askari walipoona hivyo wakampiga fimbo mara 100 hivi, na baada ya hapo akahukumiwa auawe kwa kunyongwa. Kisha walimrudisha gerezani alikoshinda tena miezi 6, akiwashangaza Wachina kwa uvumilivu wake aliokuwa akiuonyesha. Aliweza kuwashawishi walinzi wake wawape ruhusa Wakristo waingie na kuzungumza naye. Padre Yohane akaweza kupokea sakramenti, akaletewa Ekaristi Takatifu na Padri Mchina tarehe 11 mwezi wa Septemba mwaka 1840. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa saa 9 alasiri, na kisha alipelekwa kunyongwa muda huo. Alinyongwa saa ile ile Yesu Kristo alipokufa msalabani. Papa alimtangaza kuwa mwenye heri mwaka 1889. Hii leo pia Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Felix pamoja na Marbodi. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Septemba 11, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya mwenye heri Yohane Gabrieli Pertybuay, mfiadini, pamoja na Mtakatifu Felix na Marbod. Mwenye heri Yohane Gabrieli Pertybuay mfiadini pamoja na Mtakatifu Felix na Marbod, mtuombee.